Rais William Ruto ametoa hati miliki za mashamba katika kaunti za Pwani, hafla iliyofanyika katika bustani ya Mama Ngina Waterfront, kaunti ya Mombasa. Katika hafla hiyo, Rais alitoa hati miliki zaidi ya 33,000 kwa kaunti nne za Pwani zikiwemo Tana River, Kwale, Mombasa na Kilifi.
To benefit 3,000 families. Gombato in Kwale County to benefit 7,000 families. Shambani in Msabaha in Malindi to benefit 11,000 families. Ganda in Malindi to benefit 9,000 families. And Takaungu, also in Kilifi, to Kilifi County, to benefit 2,000 families. The work ahead remains significant. Additional parcels of lands continue to be identified for settlement.
Aidha, Rais amewakashifu wapinzani wake kwa kile akisema wanafanya siasa za migawanyiko, siasa ambazo zimepitwa na wakati nchini.
And I want to say, without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya.
Rais William Ruto aliandamana na viongozi wa Pwani ikiwemo magavana kama vile Abdulswamad Sharif, gavana wa Mombasa, Gideon Mung'aro wa Kilifi, Andrew Mwadime wa Taita Taveta na Fatuma Achani wa Kwale. Mawaziri Ali Joho na Salim Mvurya pamoja na wabunge na viongozi wengine wa Pwani pia walikuwapo katika shughuli hiyo.
Chama ambayo ni ya nini? Ya serikali, ambayo tunajua kwamba mtu hata akilala anatashwishi, hana cheti, lakini ana imani hawezi kufukuzwa. Lakini Mheshimiwa Rais, watu wetu wamekaa katika mashamba miaka nenda miaka rudi, hawana cheti, wana wasiwasi kama sasa ama baadaye watakuja rambwa. Ni kweli si kweli?
Kwale tunasema shukran sana kwa kututoa katika lile janga ambalo tumekuwa nalo. Tunaishi katika ardhi zetu wenyewe, lakini kama maskota. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru kwa mpango mzima huu ambao umeuleta ili wananchi wa Pwani, wananchi wa Kwale waweze kukombolewa.
Kila haya matatizo tuweze kupata suluhisho. Leo hii kuna watu kutoka Taita Taveta, ardhi za mama zao, baba zao, manyanya zao na babu zao wamezikwa katika ardhi zile. Leo watakuwa ni wenye kuwa na hadhi.
Rais William Ruto ametoa matakwa ya siku 90 kwa Wizara ya Ardhi kuweza kuandikisha watu zaidi ili kutoa hati miliki zaidi ya milioni 1 kwa ajili ya wakazi wa maeneo tofauti. Rais William Ruto ameamuru Wizara ya Ardhi kuhakikisha ya kwamba inahakikisha ya kwamba inatengeneza majina na stakabadhi muhimu kwa ajili ya wakazi zaidi ya milioni 1 kuweza kupata hati miliki za ardhi zao haraka iwezekanavyo. Ripotia Al-Haajar kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Alishe.